Naitwa Ephraim Balozi Mafuru, ni mkurugenzi mkuu wa AICC ambayo inaendesha pia kituo cha kimataifa cha mikutano cha JNICC hapa jijini Dar es Salaam. So watazamaji wa Channel 10, leo hii tunaongelea swala la mchango wa sekta ya utalii wa mikutano ili kutekeleza diplomasia ya uchumi hapa nchini Tanzania. Na wale wote ambao mnaangalia Channel 10 hivi sasa, ningependa tu kuwashirikisha ya kwamba fursa zilizopo katika mnyororo wa thamani wa utalii wa mikutano ni kubwa. Kituo cha kimataifa cha mikutano, takwimu zinaonyesha kwamba mapato yote ya wageni wanaokuja ni 10% tu inabaki katika kituo cha mikutano. Gharama za kumbi, vyakula na gharama zingine za uendeshaji wa mikutano ikiwemo equipment zote za mawasiliano. Lakini 90% inabaki katika mnyororo wa thamani. Sasa mtu utajiuliza, huu mnyororo wa thamani wa sekta hii ya utalii wa mikutano ni upi? Tunafanya mikutano ya kitaifa, kimataifa na kikanda, lakini pia wageni hawa wanapotoka nje ya nchi au wanapotoka katika mikoa mbalimbali au katika nchi za jirani, wanahitaji kusafiri, wanahitaji kula, wanahitaji kuwezeshwa kutoka pale wanapolala kuja kwenye kumbi za mikutano, lakini pia wanahitaji kufanya manunuzi ya bidhaa mbalimbali zinazotengenezwa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo mimi kama mkurugenzi mkuu wa AICC ningependa kuwashirikisha Watanzania wenzangu ya kwamba sasa tuweze kujiandaa kwa wimbi la mikutano mingi inayokuja baada ya Mheshimiwa Rais kuifungua nchi. Mwaka jana tulikuwa na mikutano 18 ya kimataifa ambayo mkutano mmoja wa kimataifa ukija hapa Tanzania, mgeni mmoja anatumia karibu dola 400. Hii ni shilingi milioni 1. Katika shilingi milioni 1 ni 100,000 tu inabaki JNICC. Kwa shilingi 900,000 zinabaki katika mnyororo wa thamani. Kwa tuboreshe huduma zetu ikiwa ni pamoja na nyumba za kulala wageni. Tuna mahoteli ya nyota kadhaa, nyota 5, nyota 4, nyota 3 na zingine hazina hata grade. Lakini kwa sababu zimesajiliwa, tunaomba ziboreshe huduma zao na kuwe na usalama wa wageni wanaokuja ili waweze kurudi hapa Tanzania. Lakini kuna fursa pia za kuweza kuwahudumia kama chakula. Hizo pia ni huduma zipo. Lakini kuna huduma za entertainment, burudani. Kuna huduma za media production. Tunachokifanya hivi sasa hapa Channel 10, hii ni huduma ambayo hata pale inahitajika. Wataalamu wa media mnatakiwa mfanye kazi yenu ya kutengeneza content kwa ajili ya wageni wanaokuja. Sasa imagine kuna wageni 3,000 wanatoka zaidi ya nchi 200 duniani, 100 duniani. Wageni wote wale wanahitaji content ya kwenda kutangaza kule kwao, na sio wote wanakuja na waandishi wa habari. Kwa tuna uwezo wa kufanya kazi na JNICC na AICC kupitia kitengo chetu cha habari, mka customize content ya ile nchi ili yule ambaye amekuja kutoka nchini kwake akapata content moja kwa moja.
Na tukija kuangazia sasa ile ya nchi.
Takwimu zetu zinaonyesha ya kwamba kwa mwaka jana pekee tumefanya mikutano zaidi ya 500 na kati ya hiyo mikutano 18 ya kimataifa, na Tanzania imeweza kupanda toka nafasi ya 11 mwaka juzi kuja nafasi ya 5 katika Afrika kwa uandaaji wa mikutano hii. Sasa thamani halisi iko kwa wale wanaoshiriki katika mnyororo wa thamani kama nilivyosema. Nitakupa mfano. Leo hii pale Arusha, kijana wa bodaboda ambaye mwaka juzi alitaka aipaki bodaboda yake, kukiwa na mikutano hiyo wiki nzima anapata zaidi ya 100,000 kwa siku. Wao wenyewe wanasema wameamua sasa kujiunga katika umoja wao, waje wajitambulishe pale AICC, tuwatambue rasmi. Na sisi tutashirikiana na mamlaka husika, wapewe training ya usalama, wapewe training ya usafi, sababu tunajua wanafanya kazi kubwa. Wanapopokea wageni hawa, wageni wetu wajisikie kwamba wamehudumiwa kwa namna fulani ambayo wanahitaji. Kuna akina mama ntilie, kuna watu wanaouza vifaa mbalimbali, kuna mahoteli, migahawa na zipo huduma nyingi wa kampuni za kupeleka watalii. Sisi wenyewe pale kama AICC tulipewa kazi na msajili wa hazina. Mkutano mmoja wa wakuu wa taasisi wote 248 walikuwa AICC kwa muda wa siku 3. Najua bajeti ambayo tuliitumia, lakini tuliwapeleka zaidi ya wageni 200 Kwenye hifadhi za taifa kwenda kushuhudia utajiri tulionao na pia kupumzika. Sasa hiyo tumeifanya kama AICC. Mimi najiuliza mikutano mikubwa ya kimataifa inayokuja, mgeni mmoja akiingia kwenye ile gari, gari moja ni dola 300 na kitu kwa gari moja. Kwa gari moja yenye watu 7 dola 300. Kuna mtu ana magari zaidi ya 100. Kila leo anapeleka wageni porini. Kwa hiyo yote ni fursa ambayo inaonekana. Lakini sio lazima uwe na magari makubwa kama hayo. Tuna uwezo wa kuanzisha zile tour guides. Leo hii Dar es Salaam hapa tunatakiwa kuwa na tour guides ambao watapeleka wageni maeneo mbalimbali ya vivutio. Kwa mfano, ni nini kinatuzuia mwekezaji aliye na restaurant hapa akatengeneza a floating restaurant hapo bandarini, kwamba wageni wanatoka JNICC jioni, badala ya kwenda kula na kulala hotelini kwao, kunakuwa na boti fulani ambayo inawapeleka kwenda kula dinner in a cruise. Wanachukuliwa na boti pale, inawapeleka baharini kule, inafika sehemu inatulia, au kwenye visiwa vilivyoko pale karibu, wanapigiwa mziki ule one man band pale, mtu anakula mziki pale, anapata chakula chake, anarudi zake hapa, anaiona mandhari ya Dar es Salaam kwa usiku jinsi inavyopendeza. Nini kinazuia watu kutembea, kuwe na city tours? Leo hii sijawahi kuona city tour hapa Dar es Salaam. Kwa nini mwekezaji mmoja asibadilishe basi lake moja akaliweka basi la wazi city tours? Na sisi tunawaambia wageni, unakuja Dar es Salaam kwa siku 4, hebu naomba masaa mawili ni city tour ya Dar es Salaam. Tuna vitu vingi. Anapelekwa waterfront pale, anazungushwa Coco Beach, anapelekwa soko la Kariakoo. Leo hii soko la Kariakoo ni moja kati ya soko kubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati. Watu waende kushangaa pale. Tunawapeleka katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ni fursa ambazo mimi naziona, Watanzania wenzangu tuzichangamkie, tuweze kuleta bidhaa mbalimbali. Tunajua watu wanauza vinyago Mwenge pale, wanauza mashati ya batiki. Tutatengeneza giveaway items ambazo ziko branded JNICC na AICC. Kofia zile. Kwa hiyo mtu anaweza akaja na wazo akatengeneza badges, akatengeneza kofia, akatengeneza mashati, akatengeneza viatu, uka customize kitu ambacho kinaitangaza Tanzania, lakini unatengeneza fedha. Kwa hizo zote ni fursa ambazo zinatumika kuwahudumia wageni.